Ya. Ai, kama kawaida mzee mkubwa. Aha. Ai, inatoka pale pale Apple kama kawaida. Wanasema Apple. Inaitwa Apple Film and Supply, mtaa wa Magila na Likoma. Ni hapo hapo karibu kana kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Namaanisha ni Kariakoo. Ndiko ambako tunakupatikania kwa sasa watoto chini ya reli. Aenda ni kampuni mpya kabisa, kampuni kubwa toka long time, Apple Film and Supply. Inapatikana mtaa wa Magila na Likoma, karibu kabisa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na hapa ni Kariakoo. 0719 514101 ndo namba hasa moja kwa moja ya kuulizia kile unachokitaka katika ofisi zetu. Utaongea na bwana mdogo mmoja unamuita The Baker Junior, hasa atakupatia huduma zetu bila wasiwasi wowote, au sio bwana? Naitwa Sam the DJ Chapter Kijani kama pumzi, niko tayari kabisa na nakukaribisha rasmi kwa moyo mkunjufu, mtende pamoja katika poroporo hii hapa. Dubwana kali kabisa hujapata kuliona katika mwaka huu tunapofunga mwaka 2016. Inaitwa Blood of Freedom. Katika episodi ya 9 hii hapa inaanzia pale pale tulipoishia katika episodi ya 8.
爱美之心，
对呀，美的东西就是让人来欣赏的，
Mara nyingi napenda sana kumsimulia mtu ambaye anaonekana kabisa kwenda sana mimi ninavyotaka.
辈子都欣赏。如果你跟狐狸
Kuna siku nakumbuka nilikuwa niko katika hoteli moja, nilikuja kupata chakula au kahawa kama hivi, lakini basi ndipo mahali ambapo nilipopatia alama hii.
留下一生，
Binti aliulizia hii alama baada ya kuiona kwamba bwana ni mtu mmoja hatari sana, ni mzee wa kuweza kujihami na kukabiliana na hatari yoyote.
王老板商来听听。
Hebu nisimulie basi hii alama ulipatapata vipi na wewe unakuwa na mtu wa kujihami sana?
那个时候我还在英国，
Walikuwa ni watu wengi na kikosi kilikuwa kinaongozwa na mtoto wa kike ambaye alikuwa ni balaa sana binti huyo.
这个太平洋的一个小岛，
Yaani huyu mwanamke alikuwa na uwezo wa ajabu, alikuwa na martial art skills ambaye mimi mwenyewe sikutegemea kama mwanamke atakuwa hivi.
澳大利亚。
Siku moja ilikuwa hivi katika hoteli moja. Alikuwa amekubaliana na bwana mmoja ambaye aliweza kukutana huku, kakake na dokta ambaye hasa wako pamoja sasa hivi, wako mtu tatu ndani ya truck moja kama nilivyokuambia mwanzo. Yaani
东西带来了吗？
hii ni story sasa.
带来了。日本联合舰队的作战计划。
Huyu ni kakake na bwana mmoja, bwana dokta ambaye anamuita Ziang Shang, ambaye wako pamoja na mtaalamu alikuwa Nching au unaweza kumuita Zing Leng.
是吗？
Hasa alifika katika ile eneo kwa ajili ya mjadala fulani na kuweza kubadilishana baadhi ya contact ambazo tayari walikuwa wanazifuatilia katika mfumo huu hapa wa kuweza kupeleleza mambo mengi ambayo yanatoka katika mfumo katika serikali ya Japan.
尸体运回去。
一把年纪的人了，别老动不动就提水。
Bana, najua kabisa umeniletea na sasa inabidi unikabidhi mapema kabla chochote hakijaweza kutokea. Hili ni eneo ambalo ni hatari sana.
是日本的高级刺客。
Na kuamini na nafahamu haya yote ambayo hasa tayari tunaweza kuzungumzia hapa. Amekuja binti.
Thank you。
Asante. Ndio yule mwanzo alikuja katika kipande kilichopita, episode iliyopita ya 8, alikujaga akamuuliza kahawa au nini, akamwambia ndio, asante. Sasa ameshamletea huduma zimeshakuja hapa. Wakati jamaa alikuwa anamsubiri huyu mwamba. Hasa wakati ule kimeshaingia kikosi cha Japanese kikiwa kinaongozwa na binti. Jamaa kumcheki huyu mwamba hapa mbele, macho yake jinsi yalivyo, tayari ameshasoma kwamba kuna kitu nyuma. Ina maana kuna hatari. Danger de moto.
死体も一緒に連れて行くの。
Ndio hawa hawa wote wawili inabidi tuwakabiliane nao na tuweze kupata mwafaka katikati ya watu.
我没有想到啊，我这
Ndio hivyo, hapo ndipo nilipopata hii alama, na hata na hivyo basi sikuweza kukubali kuendelea kupambana nao bila kujua kwamba mwelekeo unakuwaje.
他不光想谋，
Basi hadithi inaendelea. Ilikuwa hivi. Pata shika nguo kuchanika. Akabonyeza magazini namna ile ikakaa sawa, rindima risasi zikaanza kurindima. Chuma chuma, bomba bomba. Ha, baba ukichelewa hapa nimekula upande mzee. Da. Mama alipiga chupa moja ya pombe kapitiliza moja kwa moja kaenda kamtandika mheshimiwa. I say. Oh we, Mr. Leng alidondoka chini. Pigwa risasi moja safi kabisa. Sasa mtaalamu anataka kwenda kumsaidia, Alinyimwa nafasi. Alinyimwa nafasi. Leng anaomba nafasi ya msaada. Anaomba msaada afu anaonyesha tumboni kwake pale kuna kitu. Yaani jamaa anatakiwa mpate ili apate kile anachotaka kukipata ili aendelee na msafara mwingine. Lakini basi hao manyamera wako wengi ile mbaya na wamejipanga. Na mama ameshaona, akatuma vijana kushoto, akatuma wengine kulia, alafu yeye mwenyewe ana forward. Yaani anaenda mbele. Ni balaa baba, wala sio balaa dogo, ni balaa Blue Bellason. Kasheche mirindimo baba, sio ya kitoto hapa, ni balaa. Dunia imechacha, mambo yamekuwa mambo. Bila kutamaki na mimi, jamaa yupo amesha maveni kitambo. Huyo cheki ameshafika, kamkabili binti, zikaanza kuwaka mzee. We moto Oriton fire ni ngumi. Binti wa Kijapani yuko vizuri wewe. Wewe spime mzee hapa. Noma. Piga mafly kick sio ya kitoto. Hem tuone. Kole sanamu pigiza jamaa akamkataa. Akaja wangu wangu binti. Piga mzee double click jamaa akasevu. Ile maiti ya Mr. Leng inavutwa pembeni. Jamaa ikabidi amsomee binti, akampigia headphone, ampiga urakin. Oi! Spin wash kick. Mama aleta kizunguzungu, akakutana nacho. We, subutu. Mama anataka kutumia umwa pamoja na kisu. Yusuf hotelini, kona katoto kakika akaja komaa. Kwamba Sabato. Piga mzee baki kiki iliyotulia kwenye stomach level. Mama akaisikilizia kwanza. Yaani ni maeneo ya tumbo. Sasa mama akajidai kama anashika maumivu yale ya tumboni, lakini kumbe anatoa kitu mzee. Akatoa silaha moja aina ya star. Jamaa kuja hii hapa. Kaikwepa lakini imeshamchanja mkono. Chop. Wewe subutu yako. Mama aliona hapa sasa huu moto siwezi kuuzima, ilibidi asepe. Akapepea namna hiyo, maaskari wanapiga filimbi. Tayari wameshaingia mzee. Askari wa Kiingereza hawa. Kipindi hicho ni katika hoteli moja ya British Consulate. Aha. Waingereza hawa. Kipindi hicho ndio ilikuwa Wachina wanaondoka ondoka katika nchi hii, basi Mwingereza ndo akashikilia mkono, wa Japan ndio wanaachia ngazi, Waingereza ndo wanashikilia. Jamaa kucheki jamaa yake ameshavutwa pembeni amepelekwa. Sasa kaekwa kati na maaskari wa Kiingereza.
Easy, easy.
Easy, easy. Tulia baba, kuwa mpole. Mimi sio koplo kama nyinyi. Hao ni polisi tu. Jamaa akatoa kitambulisho chake. Jina kamili Leng Zeng, Occupation Military of Cadet, na kitambulisho hichi kitaisha baada ya miaka 3. Asei, yani ni askari maalum wa kuchunguza masuala ya kijeshi zaidi. Sio mdebwede wala sio askari polisi.
就这么飞了。
Kwa hiyo bibie ndio hivyo hivyo ilivyokuwa. Binti mwenyewe amezima fegi. Alijua ni mtu fulani tu mzembe mzembe ambaye hana maana, lakini akutana na ile ni jembe la uhakika, occupation mzee, military officer.
情感世界里，爱与恨。
Basi bibie anatakiwa kuwa makini sana, hususan ninyi watoto wa kike huwa mara nyingi sana hamuaminiki. Sasa bibie alikuwa amefika muda wake leo kwenda nyumbani, lakini kule nyumbani tayari ameshatumwa jogoo pori au mheshimiwa Mr. Fuang Sheng. Mr. Kinyonyoki huyu Fuang Sheng tayari ameshatangulia kwa binti, alitumwa na mtaalamu bwana Kuang Ching au unaweza kumuita Zeng Leng. Aha. Jamaa anakuja ndani sasa kwa binti, mahali ambapo ndipo anapolala mtoto wa kike, lakini binti alishachungulia baada ya kuja na taxi bubu, basi alishamuona huyu kinyonyoki tayari anazama ndani. Na nini kimemleta hapa?
个小世界。
Aha. Mwenye wivu ajinyonge. Jamaa anazama zake ndani, lakini binti alishamchungulia kimtindo huu hapa tayari kitambo ku. Sasa jamaa ametumwa kazi kwa ajili ya kuja kufanya upekuzi katika ile eneo. Sasa binti anakuja kwa sababu kashamwona jamaa ameingia ndani na ametoka. Hizi ni majengo ya kijeshi, ni kama vile unaweza kusema quarters au rest houses zile za wanajeshi kuweza kupumzikia, na ndipo makazi yao yalipo. Sasa mwenzake amelala pale, leli bonge nyanya limelala mzee hata alijielewi. Lina naye vile vile, Niha naye vile vile amelala yuko pembeni. Ile hapa ni lile libonge bonge lile. Ehe. Bibi ameshasanuka kwamba huku ndani chochote chaweza kuwa kinaendelea. Sasa kabla ya yote, kabla ya kulala na nini, lazima afanye naye uchunguzi. Sasa jamaa wamejaribu kuweka tape recording, wana rekodi pale.
ili kuangalia nini ambacho kinaendelea mle ndani ambako binti ndiko alikoingia kwa sasa. Mama naye alivyo mjanja kuongea chochote akaanza kuchunguza, lazima kuna kitu amekiacha huku. Mama anapekua pekua. Haiwezekani huyu jamaa ameingia kwa siri na kutoka kwa siri hivi hivi. Mama anaangalia angalia kama kutakuwa kumeachwa kamera yoyote, kama si kamera basi anaweza kaachwa detail yoyote. Mama aliipata microphone. Yaani ni mic ambaye ni ya aina ya wireless. Kwa hiyo mama akaanza kuvuta kumbukumbu kama vile alikuwepo hivi. Hizi ndio hisia zile zinaitwaga Scientologistic things. Yaani mtu anakuwa na hisia mbali zaidi na ana make sense vile ilivyo ndivyo ilivyokuwa. Huwezi amini. Halo. Binti amesanuka. Akatumbukiza kile kimaiki katikati kwenye nyumba ya samaki wale wadogo wadogo wa kufuga.
又丢了一个窃听器。
Ya bana, sikiliza mwenyewe ndio utapata majibu.
哎呦，
Cha! Eh bana nini?
啊！
Wewe mtuwekee blender machine.
哎，我出来时候都把所有东西。
Ina nguruma kama mashine ya kusaga miwa hii. Ah. Binti ameshawachezea Sabse Baraki Ladi. Yaani mchezo mcheza mchezewa. Ukicheza hivi na watu kuchezea vile. Lakini binti kadri alivyoendelea kuangalia katika kabati yake pale kale ka self, ka shelf kale, aligundua kuna kitu hapa. Mbona kama pameguswa hapa? Hasa ikabidi aendelee na uchunguzi. Kuna nywele ambayo huwa mara nyingi yeye huwa anaifichaga, anaweka kama mtego ili mtu akija akifungua zile drawer zake anasoma gepo. Sasa amesanuka kwamba kuna mtu alikuja hapa, na kweli ni yule kijogoo pori Mr. Kinyonyoki alikuja kwa staili hii hapa. Ni hisia tu zinamtuma na ndivyo ilivyofanyika baba. Huwezi amini. Akategua kutumia master key yake, anataka kufungua baadhi ya siri za binti kuweza kuzigundua. Je, hawa ni watu ambao wako pamoja? Sasa ule unywele ambao binti alikuwa ameutega pale ukadondoka. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Umeona mambo haya? Mitego ya binti si ya kitoto mzee. Akachukua funguo pale. Maana yeye ana funguo ndio ya kwake, inabidi achukue funguo afungue rasmi sasa. Kuangalia je, huyu amechukua nini au kuna nini amekiacha humo ndani. Kucheka vitu vyake vya siri pamoja na ana secret issues, hakuna kilichofanyika. Lakini aliangalia katika kitabu kimoja cha kitabu ambacho kimeandikwa law, yani kitabu cha sheria. Mama alipekua pekua, lakini kuna kitu ambacho amekikosa hapa. Na wameshachukua. Wamechukua, kuna baadhi ya contact alikuwa amepewa namba za mawasiliano, anwani na yule binti mmoja wa Kijapanizi. Sasa imeshakuwa mbaya hii.
来事毕竟
Mheshimiwa, hapa tayari tumeshafeli mtihani. Sasa tufanye vipi? Lakini kuna karatasi mimi niliikuta pale, hii hapa.
在一本
Na hii ndio binti ambaye alikuwa ameiangalia kaikosa hivi punde tu. Sasa jamaa anachukua na hii, anaiangalia na ile ambayo ilokutaga katika eneo ambalo jamaa waliuawa kule. Emlete ile karatasi nyingine tuunganishe. Ina maana hawa mabinti wana mawasiliano na watu ambao hasa ni mamluki. Hawa mabinti inawezekana ni mamluki, wanawasiliana na ile serikali ya Wajapani. Hasa itakuwa ngumu sana kumtoa Mjapani kama bado anaendelea kushirikiana na Wachina baadhi.
也是可以训练的。
Hii ni issue ya siri sana hii.
可以训练的，
Tumeshagundua sasa. Ina maana kwamba kuna muunganiko mkubwa sana baina ya hawa watoto wa kike na wa yule mtoto wa kike mwingine yule ambaye ni kamanda wa jeshi la Japani.
这是一个典故。
Sasa hapa iko kazi, sio kazi ya kitoto.
了司令部30分钟的时间汇报了前线，接着
Kazi ni kubwa kweli kweli. Hawa si wawili tu, bado wana wenzao zaidi ambao wanashirikiana pamoja. Lazima tulichunguze hili swala kwa kina zaidi, wala si swala la kitoto kama sisi tunavyodhani.
最终的结论就是，
Hakuna sababu ya kuendelea kukaa hapa tena.
也是可以训练
Hii ndio anwani ambayo tayari wanafanyia mawasiliano hawa watu. Jamaa anafanya mazoezi ya kucheza, kuna kitu tayari ameshakigundua.
啊。今天
Mtaalamu unamweza kumuita Zeng Leng, full name, au unamweza kumuita Kuan Ching.
不容易，还有
Huyu ndio star wetu katika picha hii hapa. Blood of Freedom.
我一看就给看透了，小娘们，哎呦那骚样哎！
Hiyo haiwezekani. Watu wa kike wamekaa kama vile hawajiweziwezi, lakini wana mambo mazito kwelikweli.
个长官姓万，什么？
Sasa upande wa pili, leo hii kuna askari mmoja ambaye ni Mchina.
是吗？
Alikuwa ameingizwa katika himaya fulani ya watoto wa kike hawa ambao wajifanya wao wanafanya kazi katika shirika la Msalaba Mwekundu, yani Red Cross.
胳膊说
Sasa huyu bwana ni mwanajeshi na ameshajipendekeza kwa watoto wa kike. Sasa ameingizwa ndani na tayari wanajaribu kupiga lomoni mbili tatu ili kuhakikisha kwamba anatimiza adhima yake.
不仅能
Lakini kwa nje nje basi ya lile jengo kuna taxi bubu inakuja hapa, akiwepo ile kamanda wa jeshi la Japani yuko hapa. Aha, kuna ujumbe ameletewa, na ndivyo wanavyokutanaga kwa asiri sana. Akampatia message, basi binti akapita zake hivi na suti yake, suti yake ya udongo. Mambo ndo hivi. Binti anakuja huku ndani, jamaa ameshamsanukia.
哥，
Jamani, tena ni nini tena wewe mkaka?
你是日本间谍？
Nishatambua kabisa wewe ni mamluki wa Kijapani.
开玩笑，
Sio hivyo jamani, chunguza vizuri.
刚才问的，要
Huwezi kunidanganya kwa lolote. Nyie watoto nyie makahaba kabisa, lakini mnafanya kazi zenu za kuweza kuuza serikali yetu ya China, sio?
不问就是了啊。
Kweli jamani, shusha bastola yako, mimi nikwambie ukweli.
到自己。
Ukweli upi utaniambia na mimi nishakutambua. Mama hapa unakufa, sawa? Kabla hajafa bibie, jamaa aligongwa risasi ya kichwa se. Aligongwa risasi akadondoka chini, mtaalamu huyo.
どうだった？大丈夫か？
Usiulizage maswala mawili matatu.
閣下、捕長。
Na hii ni amri. Usije kaleta mapenzi na urafiki na adui. Sawa mama.
在这儿，有个请。
Upande wa pili tena ameitwa Kamanda Leng Zeng au Zeng Leng. Ameitwa katika eneo hili na mkuu wake Meja Jenerali huyu ambaye ndo kamanda mkuu anayeongoza platuni zote za jeshi.
本想在他们立足未稳之前，
Nataka nikupe kazi, nikuagize katika kambi mojawapo ya Kijapani. Nataka uende ukaangalie.
不会。
Kuna maendeleo ambayo yanaendelea pale, si hatuwezi kuyajua.
大战在即，
Hakuna tabu mheshimiwa, nitafika kwa wakati mwafaka na nitakuletea ripoti kamili.
呀，正是此意。
Nahitaji ripoti ambazo zimesimama, hazina kasoro yoyote.
这件事，
Uniletee hapa ili niweze kujua nini nafanya.
明白。
Sawa mheshimiwa, wala usijali. Mtaalamu anaondoka kama hivi, kaanza kuwadondosha mmoko mmoko kudadeki. Wa kwanza huyo kashapelekwa kuzimu. Hataji kuingia kuna kujua siri, maana kuna baadhi ya maaskari ambao wanashirikiana na Wajapani. Hii ni compound ya Wajapanizi. Mjomba anakuja, alishahisi jamaa amekoki. Sasa kama amekoki na maana ameshamuona. Alipopiga kumbe kamkwepa, akajifanya amegongwa risasi. Hisia za chapchapu. Kumbe alimdanganya. Wewe.
真他妈悬！
Jogoo afage kwa utitiri, sawa huyo. Mjomba anasepa mbele kwa mbele. Halo. Huyo. Yaani ni shughuli ni chap chap. Shughuli mingi. Ametumwa na kamanda wake mkuu kabisa. Ala tumwage na hawa vinuka mkojo wengine ambao wana maana. Ase. Balaa ni zito kwelikweli. Mtaalamu aendelea kufanya uchunguzi hapa. Chap chap anapenya. Yaani haraka haraka tu anapenya huku kule, anachunguza kila idara. Kuta hapa mjomba anaosha mitambo mikubwa zile aina ya mota, RPG, LMG, sub machine guns na silaha zingine zote nzito baba. Hapa zimo. Ha. Kumejaza jaza kila kitu kimo. Noma sana baba. Wewe mtaalamu anachupu kitaalamu namna kitingtale. Chap chap. Pia kuna madaktari ambao ni wa kemia huku. Ina maana jamaa wanatengeneza mpaka silaha zile biological weapons. Silaha za maangamizi zile. Halo. Hapo anajifanya afanya kazi shirika la Msalaba Mwekundu, yani Red Cross. Umeona mambo haya eh? Kumbe ni majambarika. Yaani mawizards. Ni noma. Jamaa ameshagundua siri.
遺体を発見しました。
Wenzetu wanne wameshauawa. Ninyi mko wapi? Asia Japan alishapata serious. Jamaa wameshafinywa, maaskari wanne tayari washatumwa kuzimu kitambo. Maiti hizi hapa. Da, kamanda wa kikosi anakuja. Da, mkuu wa kambi. Ase. Watafute mpaka wapatikane. Zame kasirika mbaya mbovu. Wakati ule binti ndo anatoa ile maiti ya Mchina ile. Da. Kelebu ya kupandisha juu hiyo mzee inaitwaga wepa kelebu hiyo. Upuuzi gani unafanya huo?
こうすると
Unakaa na maiti mpaka saizi? Maiti inatakiwa ikatupwe mapema usiku ili tatizo lisije zikajirudia tena na nyinyi wengine mlobaki.
とも重要なの。部長を僕もはい。
Hii ni amri. Na msikilize ninachokisema. Mmenielewa? Ndio.
奴の体。
Tena wewe mpuzi, iwe mwisho na mwanzo leo. Hebu msachi kwanza hiyo maiti tuone. Bibi akapewa kazi ya kwanza kumwangalia ana mzigo gani. Kuta kuna bahasha hapa. Basi binti akatabasamu kuondoa lawama kwamba inaweza kuwa hii ni message ya siri mheshimiwa, hebu iangalie kamanda.
特会の手紙が。
Da, ni kweli yase. Kuna dada yake. Message ya siri mama ameinata.
よし。
Wanapanga mashambulizi kuivamia kambi yao ya Kijapani. Jamaa kule alikokwenda nako ameleta ripoti nzuri kwa kamanda wake, Major General huyo, kamletea sasa ramani nzima lile jengo pamoja na silaha ambazo amezikuta mle na nini wanakifanya.
啥？
Basi sasa kama hii kitu kishagundulika hapa burudani.
争了性命。
其实我更在意的是
Mheshimiwa, nadhani hii operation inatakiwa tuifanye mapema iwezekanavyo, hata ikiwezekana leo, kwa sababu hawa watu wamejipanga na wanakuja kuweza kuvamia kambi ya karibu kabisa na Guangzhou.
关交流。我们现在最该
Inabidi tufanye mapema ili tuweze kupambana na hawa watu haraka.
无线电台。
Tupeleke jeshi la kuzuia ili zoezi lisifanyike haraka sana.
我马上调拨侦察室。
Haina shida, nitaandaa jeshi na wewe mwenyewe nakutegemea.
谢谢。
Sawa mheshimiwa.
乡亲们，张会长开仓捐粮。
Da. Hii ni katika episode ya 9 mzee mkubwa. Hebu tuangalie episode ya 10 nini kinajiri. Bwana, inatoka pale pale Apple Film and Supply Kariakoo, mtaa wa Mwagila na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT, ndipo ambako tunakupatikania kwa sasa watoto chini ya reli. Tutaendelea kutema moto na kumwaga ngeli ndani ya jiji mzee. Katika 0719 5141 01 unapata huduma zetu kupitia namba hizo hapo. Unapiga basi unakutana na Jibaba. Wanamuita The Boka Junior, Mr. Baker, basi atakujibu kila kitu utakachomuuliza. Vile vile ukihitaji maelezo zaidi, for more information, unanicall mimi katika 0688227998. Au sio bwana? Tuangalie episode ya 10 nini kinarindima. Episode ya 9 imeshapa tamu kweli kweli. Tuangalie hii hapa inayofuata. Hakuna kuremba mpaka kuchee.